Kuja katika shughuli hii ya leo na niwatakie heri ya mwaka mpya nyote, na niwashukuru sana kwa kutenga muda wa kuweza kuja kushiriki nasi katika tukio hili la leo. Bwana Abdulkadir Karaman, mkurugenzi mkuu wa shirika la ndege la Uturuki hapa nchini Tanzania, Bwana Ernest Mwamaja, mkurugenzi wa masoko wa Bodi ya Utalii Tanzania, wakili msomi Kapwete Lea John ambaye ni meneja wa huduma za shirika, meneja wa huduma za sheria wa Bodi ya Utalii Tanzania, wafanyakazi wenzangu wa Bodi ya Utalii, wawakilishi wa shirika la ndege la Uturuki hapa nchini Tanzania na wafanyakazi wa ubalozi, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama nilivyosema awali ya yote, niwashukuru sana kwa kuweza kuja, lakini pia niwatakie heri ya mwaka mpya kwa sababu nadhani ni mkutano wetu wa kwanza tokea mwaka huu uweze kuanza, na tunaamini kama tulivyomaliza mwaka 2024 tuliahidi ya kwamba kutakuwa na mambo makubwa mazuri ambayo yanakuja katika mwaka huu wa 2025. Kwa hili ni mojawapo. Leo tunashuhudia tukio moja kubwa ambalo limetuleta sote, tutakuja kueleza muda si mrefu. Kama jinsi mnavyojua, Bodi ya Utalii Tanzania majukumu tuliyokabidhiwa ni pamoja na kutangaza utalii ndani na nje ya nchi, lakini kuhamasisha uendelezaji wa miundombinu katika sekta ya utalii. Ya tatu ni kufanya utafiti wa masuala ya utalii, lakini pia kuweza kutoa elimu kwa umma kuhusiana na umuhimu wa sekta hii ya utalii. Leo mnashuhudia hapa tumekaa tukiwa na shirika la ndege la Uturuki. Sasa mtajiuliza kwa nini shirika la ndege la Uturuki? Tunaamini kabisa ya kwamba ili utalii uweze kuendelea, enabler moja kubwa ni usafiri wa anga. Sasa ili watalii wanaotoka nje na hata watalii wa ndani waweze kufika maeneo mbalimbali, usafiri wa anga ni nguzo moja muhimu sana. Kwa hiyo leo hii tunashuhudia kusaini makubaliano ya ushirikiano baina ya shirika la ndege la Uturuki Turkish Airlines na Bodi ya Utalii Tanzania. Sisi kama watangazaji wa utalii, wao kama wanaoendesha usafiri wa anga. Kwa usafiri wa anga ni nguzo moja ya kuendeleza utalii. Na unaweza ukajiuliza kwa nini Turkish Airlines? Shirika hili la ndege wana idadi ya ndege zaidi ya 490. Yaani ndege walizonazo wao 490, na wanakwenda katika miji zaidi ya 350 duniani. Kwa Afrika wanakwenda miji 61, yani hadi leo. Lakini mkurugenzi mkuu hapa atatupa breaking news leo. Sasa hiyo namwachia yeye mwenyewe. Sasa wewe piga picha, ndege 490 wanakwenda katika miji zaidi ya 350, kwa Afrika ziko miji zaidi ya 61. Kwa hiyo tumechagua shirika hili kwa kuendeleza yale makubaliano ambayo tutafanya na mashirika mengine ili Tanzania iweze kutangazwa vizuri katika hiyo miji yote duniani. Lakini unaweza ukajiuliza leo tuna sign maeneo yapi ya ushirikiano? Ni kitu cha msingi muweze kuelewa kama waandishi wa habari na Watanzania wenzetu waelewe kwamba Bodi ya Utalii Tanzania imechagua kuingia makubaliano na Turkish Airlines au shirika la ndege la Uturuki katika maeneo kadhaa. Moja ni kuweza kutoa matangazo ya vivutio vya utalii na maeneo ya uwekezaji katika ndege zao. Sasa piga picha ndege zaidi ya 490. Ina maana humo ndani ya ndege humo tutakuwa na matangazo ya Tanzania. Kwa Unforgettable Tanzania, vivutio vya utalii. Yaani abiria aliyekaa kwenye kiskrini kile, Tanzania inakuwa inapita pale. Kwa wale abiria wote wanaotumia ndege hizi duniani watakuwa wanaiona Tanzania. Lakini eneo jingine ni kwamba katika website yao, ofisi zao zote duniani kutakuwa na matangazo ya Tanzania. Kwa hiyo utalii wa Tanzania, fursa za uwekezaji utakwenda katika ofisi zao zote duniani. Lakini kingine ambacho kitawafaidisha pia abiria na hasa hata Watanzania, tutapata fursa ya punguzo la nauli kwa safari zenye lengo la kutangaza utalii wa Tanzania. Kwamba tunapokwenda kutangaza utalii, wadau wa sekta ya utalii, tunapokwenda kwenye kampeni za pamoja, tunapata fursa ya punguzo la bei. Kwa hiyo kwetu sisi kama Bodi ya Utalii tuna matarajio makubwa ya kwamba baada ya kufanya makubaliano haya leo Na yanaanza moja kwa moja. Tutapata fursa za kuongeza idadi ya watu wanaoijua Tanzania, kuongeza idadi ya watalii, lakini pia na wao tunawapa nafasi ya kutumia vivutio vya utalii kutangaza kwa abiria wao, sababu hata wao wana matarajio yao kwamba wakiitumia destination yetu kutangaza tena ndani ya ndege, kuna abiria watavutiwa kwamba wachague shirika la ndege la Uturuki badala ya kwenda kwenye mashirika mengine. Kwa hiyo namwachia mkurugenzi hapa ataeleza, lakini ni matarajio yetu kwamba idadi ya watalii itaongezeka, wawekezaji wa full sector za utalii wataongezeka pia. Mwisho kabisa, kabla ya kumaliza, nitoe shukrani kwa makundi mbalimbali. Ya kwanza ni kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kutufungulia nchi. Yaani alivyofanya yeye kwa marais huko duniani, kwa watunga sera huko duniani, akatufungulia sisi. Kwa kazi yetu kama watendaji sasa ni kutekeleza ufunguzi huo kwa kuhakikisha tunawaleta mashirika kama haya, tunawaleta wawekezaji mbalimbali, lakini pia tunatangaza ili watalii wengi waweze kuja. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ya kutufungulia njia ya kuyatangaza haya. Pili, niwashukuru sana viongozi wetu wa Wizara ya Maliasili na Utalii.
DG and my sister, Leah Kabwete. So with 15 years of Turkish Airlines operations in Tanzania, we deeply appreciate the Tanzanian government efforts led by President Dr. Samia Suluhu Hassan in creating a safe and secure business environment for us, for everyone. So we also acknowledge the Tanzania Tourist Board as a key partner in promoting Tanzania as a premier destination. This MOU will strengthen our shared goal of opening Tanzania to global tourism markets, fostering growth and mutual benefits. At Turkish Airlines, our motto is "Widen your world." We are proud to hold the Guinness World Record for flying to most countries, a milestone that underscores our ability to connect tourists from every corner of the globe to Tanzania. So I have some good news for, again, both of us. Starting June, we will increase the capacity in Kilimanjaro from 4 flights weekly to 14 flights weekly. And in Zanzibar, it's going to be 9 to 14 flights weekly again, so it's going to be daily too. In Dar es Salaam, now we operate 7 weekly flights. It's going to be 10 weekly flights. So we are growing in Tanzania. We also encourage stakeholders to utilize Istanbul as a connecting hub through programs like Tour Istanbul, free. We offer free tours in Istanbul, and stopover in Istanbul. Also, this is free. You can check that roll up as well. We offer freely, enriching travelers' experiences en route to Tanzania. So let's continue to strengthen our partnership and unlock the full potential of Tanzania tourism industry. Thank you. Asante sana. Nashukuru.